Jina naitwa Sister Rosa Chipeta, nimetoka jimbo la Mahenge, nimetoka shirika la Kilimo Lianze. Sasa hivi tuna miaka 4. Kutokana na majifunzo niliyoyapata hapa, jinsi ya kutengeneza mboji, kwa kweli inasaidia sana, inasaidia sana. Alafu inasaidia kwanza kurudisha urutubisho kwenye udongo, na kuhusu upigaji wa dawa labda mimea baada ya kushambuliwa na wadudu. Pia tumejifunza jinsi ya kutengeneza pilipili, unatengeneza vitunguu swaumu, unatengeneza mwarobaini. Kwa hiyo unachanganya vitu hivyo, ukiona kama mazao yameanza kushambuliwa na wadudu unapiga. Na kama ukishapiga kweli wadudu wanakufa. Kwa hiyo hapa kutokana na SAT tumefaidi mambo mengi sana. Halafu upande wa bustani pia tulikuwa tunapiga dawa za dukani. Sasa ukipiga dawa za bustani za madukani inabidi ukae siku 7. Halafu ndio uchume mwanze kupika. Lakini kutokana na tulivyojifunza hapa dawa za asili, ukimwaga leo, hata leo leo unaweza kachuma au hata kesho unaweza ukachuma. Maana dawa za bustani kwa mfano ule mkojo wa sungura, pilipili, vitunguu swaumu. Ukiangalia vitunguu swaumu ukishamwagilia shambani, wadudu kumbe ni wanaogopa sana ile harufu. Wakishasikia ile harufu, wadudu wote wanaondoka. Kwa hiyo mboga inakuwa nzuri na inastawi, na ukishapiga sababu ni vitunguu swaumu haivina makemiko, unaenda kuchuma afu ndio mnatumia.
Jina langu naitwa Gabriel Jeremia Chipingo kutoka Chuo cha Ufundi Don Bosco Dodoma. Kwa hapa tuko Vianzi, eneo la shirika la SATI maendeleo kwa ajili ya kilimo hai. Kwa upande wa eneo letu hili tumefika na kuanza shughuli ya utengenezaji wa mboji. Kwenye hii mboji ambayo tunaitengeneza tunatumia matilio ya kijani ambayo ni kwa ajili ya nitrogen na carbon kwa ajili ya haya majani ya kahawia. Lakini kwenye lesho majani ya kahawia tulikuwa tukitumia 6 na upande wa majani haya ya rangi ya kijani tunatumia 4. Lakini pia kuna vitu vya ziada kwa ajili ya calcium, kuna maganda ya mayai tumeweka, pia tumeweka majivu, pia tumeweka mbolea iliyoiva kwa ajili ya kutafuta wafanyakazi zaidi. Na pia tumeweza kuchukua udongo tukachanganya kwa ajili pia udongo una wafanyakazi zaidi. Kama tunavyojua, ukichukua kijiko kimoja tu cha udongo ukiweza kukipima, wafanyakazi walioko mle ni zaidi ya watu walioko duniani. Na maanisha kupata wachakataji wadudu kwenda kuchukua udongo maeneo tofauti tofauti inaturahisishia kutengeneza wadudu aina tofauti tofauti za uchakataji. Ukiweza kuchukua kwa banda la ng'ombe utaleta udongo wa mfinyanzi una wafanyakazi wake utaleta, ambacho kitakusaidia wewe wakati wa kuweza kuitoa hapa na kwenda kupanda kwa maeneo tofauti tofauti kulingana na ile hali. Wewe ungechukua sehemu moja tu wafanyakazi, ule uchakataji kuna mazingira mengine ungeweza kusumbua. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza mfumo mzuri katika utengenezaji wa mboji. Leo ni siku ya 4 tangu Jumamosi tumeanza kuigeuza. Ijumaa tumetengeneza, Jumamosi tumegeuza, Jumapili hatukugeuza, leo ni Jumatatu tumeigeuza na inaendelea vizuri. Kwa matarajio yetu ndani ya wiki ijayo tunaweza kuanza kuifanyia kazi.
Hii kutumia mbolea na madawa haya ya mimea inatusaidia kwanza, sisi wenyewe tutakuwa na afya njema, majirani zetu, lakini mazingira yetu, wanyama tulionao na hata wadudu ardhini hawatadhurika kwa kitu chochote. Kwa hiyo tutaweza kuzalisha bila kuwa na shida yeyote. Kwa kweli kilimo hai ni faida kwetu na kwa jamii nzima, kwa sababu kwanza tumeweza kulima kilimo cha kilimo hai na hasa eneo la mboga mboga. Kwa kweli hata watu wanaokula mboga kutoka kwetu mjini Moshi wanafurahia na majirani pia wanafurahia. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu mwanzoni tulikuwa mbalimbali, lakini baada ya shirika hili la SAT tumeweza kuunganishwa tukawa kitu kimoja. Tunatembeleana katika mashirika mbalimbali Na kule tunajifunza mambo mbalimbali, jinsi kwanza maisha kwa jumla, maisha ya kiroho, lakini pia yale ya utendaji kazi katika shirika la mashirika yao, na hata jinsi wanavyokuza vitu mbalimbali katika shirika lao. Kwa mwaka jana na mwaka huu tumejifunza jinsi ya kuwawezesha wengine. Kwa ajili hiyo tumejipanga kwenda kuwaelimisha majirani zetu kwa kuunda vikundi mbalimbali vya kuwaelimisha na hata kufanya kwa vitendo kwa kuchagua shamba mojawapo liwe la shamba darasa ili wote waweze kuona na waweze kufanya kwa ajili ya maisha yao na maisha ya jamii inayotuzunguka. Sisi tutawashauri pia wale viongozi wa serikali waliopo, kama tutaweza kuungana nao kwa ajili ya kuwaelimisha wana kijiji ili waweze kutambua faida hizi za kutumia kilimo hai. Na kwa ukweli tutaanza na wale walio viongozi ili wao ndio watahamasisha ili tuweze kupata wale wanakijiji tuendelee kuimarika, kufundishana kwa pamoja.
Majina naitwa Gabriel kutokea Arusha. Nimekuja kwa ajili ya mafunzo. Kwa kweli kitu nilichokigundua kwa utaalamu ni kuhusu swala la utengenezaji wa mboji ni kitu ambacho kwa kweli sijawahi kiona. Kwa hiyo ninafurahi kuona namna gani ya jinsi gani tunaweza tukapoteza baadhi ya vitu, kumbe vingeweza vikatunufaisha kwa ajili ya kutengeneza mboji. Kwa mfano unakuta una mifugo, unawalisha zile nyasi, mabaki yale unakuta unayatupa, lakini kumbe ungeweza ukayapaki na kukusanya sehemu moja, tayari unakuta unapata mboji. Kwa kweli ndio kitu kikubwa nilichokiona na nitaenda kufanyia kazi, kwa sababu nimekuta asilimia kubwa tunahangaika kutafuta mbolea, lakini kumbe tuna uwezo wa kutengeneza wenyewe na kujipatia mbolea.
Kwa majina ninaitwa Sister Esther Likongo, shirika la masista wa Mkombozi CSR linapatikana katika jimbo Katoliki la Mtwara. Tumefanya kazi na SAT kwa muda wa miaka 4 tukipata mafunzo ya aina mbalimbali yanayohusu kilimo endelevu au kilimo hai. Na mafunzo hayo yametusaidia kwa namna moja au nyingine kuepukana na matumizi makubwa ya kemikali. Na ndani yake tumejifunza mbolea, tumejifunza namna mbalimbali za kuweza kudhibiti magugu katika mashamba yetu, na pia kwa sasa hivi tulikuwa kwenye mafunzo ya muda wa siku 5 ambayo yanaelekeza zaidi juu ya ufundishaji. Sisi ambao tumekaa kwa muda wa miaka 4 katika mafunzo haya na SAT, tumejifunza namna ya kuwafundisha wengine kila ambacho tumekipata kwa muda wa miaka hiyo yote 4. Kwa namna ya pekee tunaweza tukawafundisha utengenezaji wa mbolea za kupandia kama vile bokashi, alafu pia tunaweza tukawafundisha dawa za kudhibiti wadudu visumbufu, alafu pia tunaweza tukafundisha mbolea za maji kwa ajili ya kukuzia. Sisi katika shirika letu tumefaulu kufanya bustani ndogo ndogo ambazo kwa zenyewe tumekuwa tukitumia kanuni zile ambazo tumepewa na SAT, na pia katika mashamba yetu kabla yake ni kweli kwamba tulikuwa tunaingiza kidogo mbolea za chumvi chumvi, lakini kwa sasa baada ya kupata elimu hii ya kilimo hai tumeanza kutumia mbolea za kupandia na tumeanza kutumia zile dawa kwa ajili ya kuzuia visumbufu, pia kwa ajili ya kuweka matandazo, na pia tumeanza kutumia mbolea za kukuzia ambazo zimesaidia mazao yetu yote kuendelea bila kutumia mbolea za kemikali.
Ninaitwa Ndugu Agapiti Tarimo wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini. Ni padre, nimebahatika kupata nafasi ya kushiriki mafunzo ya SAT hapa Morogoro Mianzi. Katika sehemu nyingine nilizoishi nje ya Tanga, kuna wakati tulikuwa Dar es Salaam tunanunua mbolea hii ya mboji, na mnanunua ghali tu, kumbe ni kazi rahisi kutengeneza, wala huhitaji kuingia gharama mfukoni kununua.
Na sasa kwa hapa nimejifunza kuitengeneza. Zamani nilijifunza kuitengeneza nilipokuwa mwanafunzi, lakini sikuwahi kufanya kwa mikono yangu mwenyewe. Nilisoma kwenye vitabu na nikatengeneza kidogo tu wakati nilipohitaji bustanini. Lakini kwa sasa nimejifunza namna ya kutengeneza kiwango kikubwa kwa kiasi kikubwa ambacho naweza nikaitumia kwa bustani kubwa ya kibiashara ambayo inaweza ikazalisha mboga nyingi na watu wakachukua. Kwa hiyo nikirudi Tanga mimi naenda kutengeneza mboji mwenyewe, na kwa bahati nzuri tuna shule, kwa hiyo inaweza ikasaidia nikatengeneza au nikaotesha mboga za kutosha za majani, wanafunzi wakapata mboga salama zisizotumia mbolea za kiwandani na wakawa na afya njema kwa sababu wanakula mambo salama na katika mazingira salama na sahihi. Katika utengenezaji wake nilichoguswa zaidi ni ile spidi yake ya kukamilika. Manake nilitegemea labda mboji ingechukua muda mrefu sana kukamilika, lakini kwa muda wa siku 10 tu tulizokaa hapa ni kama ilikuwa tayari mboji kwa ajili ya matumizi, kutokana na kwamba tulikuwa tunaigeuza mara kwa mara. Na hata ile spidi ya majani ya kijani kubadilika haraka na kuwa inakawia na baadaye kuwa mbolea, nayo ilinishtua kidogo kuona inawezekanaje. Nilidhani yangekaa siku 10, 20 kabla hayajabadilika, lakini naondoka nikiwa nimeacha tayari mbolea ambayo ni karibu ni tayari kwa matumizi, lakini bado inahitaji siku chache kwa sababu bado ina joto na inafaa bado kwa shughuli hizo, na nikirudi naenda kutengeneza mbolea kama hiyo kwa ajili ya matumizi.
Tulipofika hapa tumekuta hii komposti yetu kwa juu imekauka, haina maji maji. Kwa hiyo tumeweka maji maji ili kuloanisha yale majani ambayo yalikuwa yameshaanza kuoza yaweze kupata maji maji. Pia katika kipima joto chetu tulipochomoa, sehemu ya chini ilikuwa na joto kiasi, sehemu ya katikati ilikuwa na joto sana, na sehemu ya juu ilikuwa na joto kiasi. Inaonekana kwamba mchakato ulikuwa unaendelea zaidi sehemu ya katikati kuliko hizo sehemu ya chini na sehemu ya juu.
Tulipofika hapa hivi, kabla ya kugusa chochote, ile ya juu kuweka mkono ulikuwa wa baridi, baridi kabisa juu. Tukachomoa thermometa zetu tukaziangalia. Thermometa iliyokuwa upande wa chini, chini kabisa kwenye thermometa yetu ilikuwa baridi, juu katikati palikuwa na joto na juu kabisa palikuwa na joto. Tulipomaliza hii kazi ya kuangalia kiasi cha joto, tulichota maji tukanyunyuzia maji, kwa sababu ile ya juu ilikuwa imeonekana kunyauka, kukauka. Tuliponyunyuzia maji, yale maji yanasaidia kurudishia uhai wa kuendelea kuoza kwa ile mbolea. Tukaanza mchakato wa kuanza kuichanganya. Tukaanza kukwangua ya juu, tukamaliza kama tulivyokuwa tunafanya tangu mwanzo. Baadaye tulipomaliza kuichanganya, tukarudishia thermometa zetu, na kwa ujumla hii mbolea inaendelea vizuri.
Basi decomposition imeenda kwa kasi sana, sababu nilikuwa hata mimi nikiangalia yale majani nikawaza sasa yatakuwaje yabadilike mpaka yawe kama hivi yalivyokuwa leo, lakini inaonekana kumbe kadi kasi ya kugeuza ndio inayosaidia zaidi kufanya kazi kwa haraka wale wadudu.
Kwenye kugeuza hapa tunageuza kila siku, lakini angalau ukitaka kutengeneza mboji moto kwa kipindi cha siku 14 unahakikisha umegeuza si chini ya mara 5. Kwa siku 14 si chini ya mara ya, na inatarajiwa baada ya siku 18 iwe imeiva. Shida ya hii hapa thermophilic inayoiharakisha sana, inaiva kwa haraka na wakati mwingine ina material, zile virutubisho vyote vinatoka kwenye organic form kwenda kwenye mineral form, kwenda kwenye hali ya madini. Ndio. Kwa hiyo ukiipeleka shambani Haitakaa muda mrefu sana kama ile ambayo inaachwa iive taratibu, yani mchakato wake uwe taratibu. Lakini ni nzuri kwa sababu kwa muda mfupi, kama una bustani yako, si ndio, unapata mboji yako kwa haraka na unaitumia.